Hamjambo wanafunzi na karibuni katika kipindi chetu cha siku ya leo. Leo tutakuwa tukizungumzia kuhusu sarufi. Chini ya sarufi pia tutakuwa tukizungumzia kuhusu matumizi ya kwa. Kwa hutumika kwa njia au kwa namna nyingi. Na tutaangazia matumizi ya kwa. Kwa ya kwanza hutumika kama kifaa au vifaa katika kufanya kazi. Kwa hutumika kuonyesha kuwa kitu fulani au chombo fulani kimetumiwa kufanyia kazi au tendo fulani. Kwa mfano, tunaweza sema alioga kwa maji, yaani alitumia maji alipokuwa akioga. Mfano wa pili pia tunaweza kuwa tunasema utatibiwa kwa dawa, ambayo ina maana kuwa dawa zitatumika katika kutibu huyo mtu. Kwa ya pili hutumika kama kihusishi cha uhusiano wa mtu au watu na mahali fulani au maskani. Kwa mfano tunaweza sema nenda ofisini kwa mwalimu, yaani maskani yake au aliko mwalimu. Kwa ya tatu pia tunaweza isema ikiwa pamoja na. Kwa hii hutumika kuonyesha hali ya vitu kuwa pamoja na kutumika pamoja. Kwa mfano tunaweza sema twala wali kwa nyama, yaani pamoja. Pia tunaweza sema nimewaona wazee kwa vijana, yaani pamoja. Kwa ya nne hutumika kama jinsi au namna jambo au tendo lilivyofanyika, ni kama kielezi. Kwa mfano tunaweza sema walitembea kwa madaha au pia tunasoma kwa bidii. Kwa ya tano hutumika kama nia au kusudi au pia sababu au kutokana na. Mfano wetu tunaweza sema alifungwa kwa wizi, yaani alifungwa kwa sababu ya wizi. Kwa ya sita ambayo ni sehemu katika akisami au uwiano, yaani kwa hii ambayo inatumika kama sehemu ya akisami, yaani kwa hutumika kuonyesha uwiano wa sehemu hasa katika akisami samahani au vitu. Kwa mfano tunaweza sema 3 kwa 5. Kwa ya saba ambayo hutumika kama kiunganifu a, kwa hutumika kuonyesha kiunganifu a cha ngeli ya ku au vitenzi vya mahali. Mfano tunaweza sema kusoma kwa sadfa ni kuzuri. Pia tunaweza peana mfano mwingine ambao ni kuimba kwa Kerubo kunapendeza. Kwa ya nane ni ya kuonyesha kimilikishi cha ngeli ya ku. Mfano katika sentensi tunaweza sema kusoma kwangu kulinifaa. Kwa ya tisa ambayo ni hutumika katika kiulizi na kujibu swali linalotokana na kiulizi hicho. Kwa mfano mtu anaweza kuuliza kwa nini huli? Unaweza mwambia sili kwa sababu nimeshiba. Kumbuka kuwa unapotaja mahali au kitu kuonyesha uhusiano au kihusishi cha kitu, usitumie kwa, tumia kwenye au katika au ndani ya, ama pia unaweza tumia kiambishi cha machini. Tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo na asanteni sana.